Msikilizaji, simanzi ilitawala kwa wakazi wa Kwanjeka na viunga vyake mara baada ya Bwana Hemedi Mkali kumgonga kwa gari mjukuu wake anayeitwa Ramadhan mwenye umri wa miaka 2. Subhanallah, ni baada ya Bwana Hemedi Mkali kumpakiza mjukuu wake ndani ya gari lake na kumzungusha katika maeneo mbalimbali kisha kumrudisha nyumbani. Alimchukua na kumuingiza ndani ili yeye apate nafasi ya kwenda katika shughuli zake. Wakati yuko kwenye gari anajiandaa kuondoka, Bwana Hemedi Mkali ndipo aliporudisha gari yake kwa nyuma bila ya kujua kwamba mjukuu wake baada ya kumweka ndani alitoka nje kuja kumfuata tena babu yake. Subhanallah, hapo ndipo alipomgonga mjukuu wake na kupelekea kifo chake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ama kwa hakika analolipanga Allah hakuna wa kulipangua. Msikilizaji, huyu hapa Bwana Hemedi Mkali, mkazi wa Kwanjeka, aliyefikwa na mtihani huo, akitueleza ni jinsi gani tukio liliweza kumtokea.
Basi nitafika, nyamaza. Basi basi.
Poleni, poleni.
Ni kazi ya Mungu, hakuna makosa tena. Mwenyewe Mungu kashaamua kumchukua, kashamleta na akamchukua. Basi basi basi, nyamaza. Basi nyamaza dada, nyamaza. Nyamaza basi. Basi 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 basi.
Jina.
Mimi jina langu ni Hemedi Mkali. Mkali Hemedi.
Ndio.
Nilikuwa nimetoa gari yangu kwa sababu ya kwenda kwenye mambo yangu asubuhi, kwenye saa 3 asubuhi.
Asubuhi.
Mtoto alitoka ndani na walikuwa na mama yake, akakimbia ili kumkimbilia mimi babu yake, lakini mimi sikumuona. Matokeo yake alikuja kwenye gari, mimi nimeondoka, akaanguka, nikamkanyaga.
Mtoto alimkimbilia
Alinikimbilia mimi babu yake.
babu yake.
Sasa mimi ni mjukuu wangu, mimi ni mjukuu wangu, mtoto wangu ndio mwanawe kabisa.
Wewe ni babu yake vile vile? Kwa maana ni mjukuu wako kabisa.
Huyo mtoto mwenye mtoto huyo mimi ni mwanangu.
Na huyu mtoto alikuwa anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Ramadhan.
Ramadhani. Na mama yake
Mamake anaitwa Mwanaisha.
Mwanaisha. Na wote unakaa nao nyumbani.
Wote nakaa nao hapo ndani. Wote mama, mtoto, wote niko nao hapo.
Na alikuwa na kawaida hiyo, yani kakuzoea mtoto.
Sana sana. Hapo pia nimetoka naye nikarudi naye, ndo nikampeleka ndani kwa mama yake ili mimi niondoke na shughuli zangu.
Umetoka naye na gari.
Nimetoka naye na gari, nikenda tembea naye, nikarudi nikamrudisha, nikamuingiza kwa mama yake.
Aha. Aha.
Kufika kwa mama yake, mimi naondoka, yeye akatoka sasa kunikimbilia mimi.
Kumbe naye kakufuata tena.
Kwa hiyo matokeo yake ndio yakawa hivyo.
Wewe bila kujua ukaondoa gari.
Nikaondoa gari. Nilipoanguka mimi upande wa pili ndio mimi manake nimejua kama nimekanyaga kitu. Baada ya kuwa nimeshapita. Naangalia ndo namuona kwenye site mila nishamkanyaga.
Subhanallah. Na ameumia sehemu gani?
Kichwani.
Kichwani.
Nimemkanyaga hapa kichwani.
Ni mtoto wa kiume.
Wa kiume, miaka 2.
Ana umri kama miaka 2. Baada ya hapo hatua gani mlichukua?
Hatua tulioichukua, tulimpeleka hospitali. Tunafika hospitali tayari mtoto alikuwa ameshakufa. Tukaenda polisi, tukafanya prosesi za polisi zote, tukamchukua tukaenda kuzika. Kwa hiyo tumeshazika sasa hivi.
Polisi wanazungumziaje?
Polisi hawakuniambia chochote, tumeandika tu mpaka Jumatano ndo nitakwenda.
Umeandika tu ripoti, umetakiwa Jumatano kurudi.
Ndo nikaripoti. Sasa huko Jumatano ndo nitajua kinachoendelea.
Wewe ukiwa ni babu lakini ni kiongozi wa familia, kwa sababu mama unakaa naye ambaye ni mwanao na mjukuu ndio hivyo ambaye ametutoka, unalizungumziaje tukio hili?
Ndio. Nalizungumzia hili bwana, watu tu wawe waangalifu na watoto sana tena, kwa sababu mtoto hajui kinachoendelea. Kwa hiyo anachotakiwa akiingia ndani asitoke nje bila uangalizi. Na yeye huyu alitoka bila uangalizi, kwa hiyo matokeo yake ametoka na amepata ajali.
Na ni Allah mwenyewe kakadiria hivyo kwamba siku zake zimekwisha.
Na Allah mwenyewe ameshaamua hivyo kabisa tena.
Na kutujaribu sisi pia. Na tujaribu sisi wazazi tutalipokeaje hilo?
Sana. Sana.
Kikubwa ni kuvumilia.
Sana.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. Umesema unaitwa Ahmed Mkali.
Asante. Hemedi Mkali.
Pole sana babangu.
Asante.
Shukran sana.
Na mimi naitwa Rashid Mkali, ni babu wa Rama Ambaye nilikuwa ni mtu wangu wa karibu sana, ni rafiki yangu, ni mdogo lakini ni rafiki yangu. Na mwisho nimeachana naye jana tu.
Huyu mtoto
Huyu mtoto jana tumeachana naye tena, akatoka getini akawa anikimbilia kwa na mimi naenda zangu, yeye ananikimbilia sana.
anaonekana mtoto alikuwa mchangamfu sana.
Ndio maana nakwambia ni rafiki yangu wa karibu.
Subhanallah.
Kwa hiyo mpaka leo asubuhi nimekaa sehemu na kunywa kahawa, ndio naanza kuletewa hizo ya habari.
Habari.
Kwa hiyo nimezipokea kwa hali mbaya sana. Hakika nimezipokea kwa hali mbaya.
Ni hakika.
Sasa tunafanya subira kama ni Muislamu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutengeneza na ndio yeye mwenye kurekebisha. Unaona linaweza kuwa la kuharibika, lakini kama kuna kitu ametengeneza. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote lililotokea, atupe subira na mama yake ampe subira.
Na mamake ana watoto wangapi?
Mama yake ana mtoto huyu huyu mmoja.
Subhanallah.
Ndio mtoto wake huyu huyu mmoja.
Subhanallah. Sasa wewe ni babu na hili tayari limetokea. Familia imelichukuliaje? Yaani mpaka sasa hivi hapa nyumbani mmelipokeaje?
Tumelipokea kama lilivyojitokeza, sababu sidhani kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote au kupinga jambo lolote, sababu hili sio kama ni shati tumelishona vibaya tuseme tulirudie tena, haliwezekani, lishatokea.
Tulirudishe ndio ilishatokea.
Kwa hiyo maumivu tuliyapata tumeyapata kama wanadamu, na tumepokea kwa shukrani zake Mwenyezi Mungu kama alivyotupa, na hakika na yeye ndo aliyechukua.
Sahihi sahihi.
Kwa hiyo tushukuru kwa lote lililotokea, wala hakuna tatizo lolote lililojitokeza tena kwenye familia yetu mpaka sasa kwamba kuna tofauti labda hivi hivi, la, hapana. Imekuwa ni ajali kama ajali nyingine.
Nyingine.
Tulivyomaliza tu ilivyotokea ajali, tumefuatilia mambo ya kiserikali, wakaturuhusu, ndio tulivyotoka tu Bombo tukaja tukamshughulikia huko huko, tumekuja kwenda tukazika baada ya Ijumaa.
Unamwambiaje yule ambaye anakusikiliza? Tujifunze nini kutokana na hiki kilichotokea?
Na washauri Waislamu wote na jamii yote kwa jumla, haya ni mambo yanatokea kwa sababu tumelala vizuri, tumeamka tofauti. Kwa hiyo hata kwa mwingine achukulie haya mambo yapo chini ya himaya ya Mwenyezi Mungu. Hakuna ambaye anaweza kupitiza kudura hii ila yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunapopewa mitihani kama hii, hakika na wasii na waomba Waislamu wote kwamba tuwe na subira. Kikitoka tuendelee kuomba, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kutoa kila tunachokihitaji.
Shukrani sana. Umesema unaitwa?
Mimi naitwa Rashid Ibn Mkali.
Shukrani sana, poleni sana. Allah atatupa badala ile njema.
Shukrani. Jazakallahu khair. Pamoja na wewe na hata kuhifadhia na wewe.
Shukrani sana. Amin, amin. Shukrani sana baba.
Amin. Jazakallah.
Mimi ni baba yake mlezi.
Baba yake mlezi. Huyu mtoto ambaye
Amepata hiyo ajali. Mimi ndo mama yake, ni mtarajiwa wangu. Kwa tuko naye kwa kila hali, na ambayo ndio natarajia mwezi wa 7 kufunga naye ndoa mama mtu na kuja kuishi pamoja na mtoto wetu.
Tayeb.
Mpaka sasa hivi leo ndio kunatimiza miaka miwili tarehe 28 mwezi wa 5.
Leo hii. Subhanallah.
Ambapo leo ndio tarehe 28 mwezi wa 5 ndio kunatimiza miaka miwili. Ndio tukio limetokea.
Wewe limetokea tukio ukiwa wapi?
Mimi nimetokea tukio nikiwa niko dukani kwangu, dukani Msakangoto pale. Mama mkwe mtarajiwa alinipigia simu akaniambia, bwana, mtoto mpaka muda huu amepata ajali ya gari, lakini hali yake sio nzuri sana, kwa ndo amepelekwa hospitali. Akakata simu pale, ikabidi nimpigie aende hospitali gani, akasema sijajua kwa sababu ndo ametoka muda si mrefu. Nikajaribu kuwasiliana na dada yake ambaye ni mtarajiwa wangu, simu ikawa imeachwa nyumbani. Nikakaa kama dakika 10 hivi tena, ikabidi niwapigie nyumbani. Nikampigia dada yangu kwamba dada, vipi, kule nimepigiwa simu, kuna tatizo limetokea, mtoto akapata ajali. Akanambia umepigwa saa ngapi? Nikamwambia muda kama dakika 15. Akanambia na mimi kwa simu nilipigiwa sasa hivi mtoto ashafariki tayari. Akasema basi sawa, itabidi tuje tukutane hapa. Ndio tumekuja tumekutana hapa. Akapelekwa hospitali, nafikiri ni Bombo. Ndio tukapanga mazishi saa 7 ile tumeenda kuzika Mnyanjani kule.
Wewe umelipokeaje tukio hili?
Mimi nimelipokea tu kama ni safari ya umauti imefika, kwa sababu kila kifo kina sababu na kila kifo kina uchungu. Haijalishi ni mtoto, haijalishi ni mtu mzima alifariki. Nafsi ni nafsi tu. Kwa hiyo sababu imefika, huwezi kumlaumu mtu kwamba kwa nini umemgonga, kwa nini imekuwaje, hapana. Kwa sababu sisi wenyewe bado tunaishi katika dunia hii, hatujui na sisi kuna miongoni mwa watu tutakuja kuwapushi tu, watadondoka, watakufa, watatuchukulia tofauti. Kwa hiyo limetokea, inabidi tulipokee tu kwa mikono miwili, basi tumeshalipokea.
Kwa hili tujifunze nini na unamuhusia nini yule ambaye anakusikiliza?
Za kujifunza kwamba madereva wote wanapaswa kuwa makini. Na ndio maana wakawekewa vioo vile vitatu.
Na kabla hujaondoka kurudi nyuma, kama upo nyumbani, unatakiwa uje uhakikishe chini ya mvungu na nyuma yako. Unatakiwa uhakikishe kwamba sababu unaishi nyumba yenye watoto, kwa hiyo sijiamini moja kwa moja kwamba hakuna watoto nyuma au hakuna watoto chini ya mvungu. Ukishakuwa unaishi katika nyumba yenye watoto, unapokuwa una chombo cha moto kama gari, unatakiwa kuwa makini sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana madereva juu ya hili, kuchukua tahadhari zaidi. Kwa hiyo tusijiamini moja kwa moja.
Umesema unaitwa nani?
Nasoro Mbukuzi Mbwana.
Shukrani sana. Mungu awape subra.
Basi utafika, nyamaza. Basi basi,
Poleni, poleni.
ndio kazi ya Mungu, hakuna makosa tena. Mwenyewe Mungu kashaamua kumchukua, kashamleta akamchukua. Basi basi basi, nyamaza. Basi nyamaza dada, nyamaza. Basi basi basi.
Kwa majina unaitwa nani?
Maisha
Mwanaisha. Mwanaisha.
Hemedi.
Wewe ndio mama mzazi wa mtoto ambaye amefariki.
Ndiyo.
Hebu tueleze kwa muhtasari ilikuwaje?
Sijui.
Hujui. Kwa nini hujui?
Tukio lilotokea kwa sijakuwepo, kwa siwezi jua.
Wewe ulikuwepo ndani?
Ndiyo.
Wewe umekuja kupewa taarifa ukiwa wapi?
Mimi nenda natoka ndo namuona mwanangu apelekwa hospitali.
Subhanallah. Kwa hiyo wewe ulisikia tu kelele za watu ukatoka. Na baada ya hapo nini kiliendelea? Na ulienda hospitali?
Hapana. Sijaenda.
Anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Ramadhani.
Pole. Anaitwa?
Ramadhani.
Ana miaka mingapi?
2.
Miaka 2. Pole. Mwenyezi Mungu atakupa nyingine. Sawa. Na pia hujapoteza. Utakwenda kukutana naye. Sawa. Na wewe wakati uko nyumbani, mtoto kapelekwa hospitali, baada ya hapo ukapokeaje taarifa nyingine?
Nilipokea tu kawaida. Kama kafa basi.
Ulipigiwa simu?
Niliambiwa tu.
Umelichukuliaje tukio hili?
Mimi nishikilie hapo nilipochukuliwa. Lazima niumie kwa sababu ni mwanangu.
Ni kweli. Na inasemekana kwamba aliyemgonga ni babu yake. Si ndio? Wewe unajisikiaje kuondokewa na mtoto?
Najisikia vibaya.
Lakini kwa ulivyolipokea ni kwamba ni kadari ya Mwenyezi Mungu, si ndio?
Nipokea ni ajali tu, Mungu kapanga basi.
Mwenyezi Mungu akupe badala ilikuwa njema, lakini pia akupe subra. Kazi sana dangu, sawa?
Amina.
Kazi sana sababu Mwenyezi Mungu anatujaribu kwa mitihani mbalimbali.
Ni kweli.
Na katika mitihani ni mitihani kama hiyo ya kuondokewa. Una chochote cha kumwambia na kusikiliza?
Sina chochote cha kuongea.
Na inasemekana kwamba mtoto alikuwa leo ndo anatimiza miaka 2. Eti kweli?
Ndio.
Pole. Pole, Mwenyezi Mungu atakupa watoto wengine waliokuwa bora zaidi, na huyo pia Mwenyezi Mungu atakulipa kutokana na msiba uliokufika.
Amina.
Asante.
Aya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Bwana Mundadi Mnyamiri Muhammad, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Kwanjeka A. Wallahi ni kweli hili tukio limetokea na niseme kwamba ni ajali na mwanadamu na pia ni andiko ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshalipanga. Nilikuwa katika harakati za asubuhi, maana nina kawaida kila asubuhi kwamba katika kupita pita katika mtaa wangu ili kuweza kujua hili na lile katika mtaa. Lakini wakati napita maeneo hayo niliona kiwingu cha watu. Ni kama kawaida yangu ibidi nisogee nikauliza kwamba nini kilichojiri, lakini ndio muda huo kumbe limeshatokea jambo hilo. Baada ya kuhoji vizuri ni kwamba inasemekana babu walikuwa na wajukuu zake walitoka kidogo, lakini baadaye walirudi. Waliporudi ni kwamba akawaingiza wajukuu ndani.
Walitoka na gari?
Walitoka na gari. Toka na gari, lakini baadaye walirudi wakaingia ndani na wajukuu zake. Walipoingia ndani akawaacha, haya jamani, naondoka. Yeye ikawa kwamba anatoka katika harakati zake nyingine. Sasa ameshaingia ndani ya gari, kumbe kati ya wale wajukuu kwamba yeye ajua amewaacha ndani, kumbe mmoja wapo kawa ametoka nje. Lakini Anamfuata tena babu, lakini yule babu mtu hakumuona yule mjukuu kama katoka tena nje, kwa hiyo ashaingia ndani ya gari, kumbe mjukuu akaenda kukaa nyuma ya gari.
anamfuata tena babu yake.
Kwa yule hakumuona, kwa hiyo kuwasha gari kwamba alimpushi, baada ya kumpushi ina maana na tabia ya gari ukipushiwa hutoki nje, na lazima uangukie size, yani Opposite na gari, yani usawa wa gari. Kwa hiyo inaonekana kupushiwa, alianguka chini yani ya gari, na babu baada ya kurudi nyuma akamkanyaga. Kwa hiyo hakujua kwamba alichokanyaga ni mwanadamu, ni mjukuu wake. Yeye alihisi kama vile nimekanyaga labda jiwe. Kwa hiyo baada ya kuhisi hivyo aliteremka kwa kujua kwamba kitu gani chini nilichokanyaga, mbona kama jiwe, lakini kumbe amemkanyaga mjukuu wake ambaye muda mchache tu alikuwa naye. Kwa hiyo niseme ni ajali na mwanadamu, na ndio andiko lishaandikwa hivyo kwamba itokee hivyo.
Ukiwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mtaa wako limeweza kutokea hili, baada ya hapo tukio kutokea, taratibu gani ambazo mliweza kuzifuata za kisheria?
Wallahi, yanapotokea matukio kama hayo taratibu lazima zifuatwe, lakini mojawapo ni kufika sehemu zile za kisheria. Kwa hiyo alichukuliwa mtoto, mimi nilikuta tayari washaondoka pale, wameelekea hospitali. Lakini kama unavyojua taratibu hizo, majanga kama hayo yanapotokea, huwezi pia kufika hospitali bila taratibu za kipolisi. Kwa hiyo mimi pia nilifika hospitali nikamkuta mtoto ndo ameingizwa kwenye chumba kile maalum. Lakini wakati huo babu yule na watu wengine walikuwa wametoka katika kufuata taratibu nyingine za kisheria ambao ni polisi traffic kule, sababu ile ni police case. Kwa hiyo akapelekwa traffic kule kwenda kuripoti na kusikiza maagizo mengine yatakayopewa. Kwa hiyo baada ya hapo maofisa wale wa trafiki walifika hospitali wakamuona yule mtoto jinsi hali yake ilivyo, na baada ya hapo nao wakaagiza wakaamuru mtoto yule apelekwe Bombo. Kwa hiyo tuliondoka tena pale na kufikishwa hospitali ya Bombo, akafanywa tena uchunguzi.